As you know, kwa sasa mwigizaji maarufu kutokea hapa nchini Tanzania ni miongoni mwa waigizaji wa kike waliofanya vizuri kipindi hicho na wanaofanya vizuri kwa sasa kutokea hapa nchini Tanzania. Anaitwa Irene Uwoya, ni mtumishi wa Mungu kwa asilimia 100. Habib tena kama ilivyokuwa hapo awali. Yaani sasa hivi ukienda kwa Irene Uwoya akikuwekea mkono wake ule, basi mapepo yatatoka. Kwa uwezo wa Mungu, kwa uwezo aliopewa na Mungu. Ameanzisha ministry yake. Hii ni huduma aliyoipa jina la Friends of God Ministry, na ataanza kwa kudili na watoto wa kike kwa kuwawezesha kwanza, kuwapa mitaji mbalimbali na kuwaweka karibu na Mungu ili wamtumikie. Irene Uwoya amefunguka mambo mengi sana about safari yake hiyo na nini hasa kimechagiza yeye kuingia kwenye utumishi wa Mungu kwa asilimia 100 na sio kwa kubip tena. Irene Uwoya anasema kwamba alisikia sauti ikimwambia aende mlimani afunge siku 3. Hiyo ni sauti ilikuwa inamwambia. Kusema kweli nisiwe mnafiki, mimi sifahamu sasa sauti hiyo aliambiwa kwa njia gani. Ila alisikia sauti ikimwambia aende mlimani afunge siku 3, na kesho yake baba yake wa kiroho, unajua watu ambao wanasali, mtu ukiwa unasali always unakuwa na baba yako wa kiroho, right? Ambaye ni mchungaji wako, anaweza akawa ni prophet, anaweza akawa pia ni mwinjilisti. So baada ya kusikia hiyo sauti ikimwambia aende mlimani akafunge siku 3, baba yake wa kiroho akashangaa, naye amekuja akamwambia hivyo hivyo kwamba inabidi aende mlimani afunge hizo siku 3. Kufunga inamaanisha kukaa bila kula. Nadhani watu wengi mtakuwa mnafahamu maana ya kufunga. Sasa sijajua hizo siku 3 ni unafunga ile bila kula asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, au hizo siku 3 alifunga ilivyokuwa inafika jioni alikuwa anafungua, sijajua. Baada ya kusikia hiyo sauti akaamua kwenda Arusha mlimani. Aliwaambia marafiki zake wawili anaofanya nao kazi, wakamsindikiza Arusha mlimani kwenda kufunga hizo siku 3. Baada ya kufunga hizo siku 3 akasikia Mungu anaongea naye. Sijui kama unaelewa vizuri. Hapa ndugu zangu nyie ambao kidogo hamyajui makanisa, mnaweza mkaa mnaona utani, lakini yeye anadai kwamba Mungu alikuwa anaongea naye. Na kupitia hayo mahojiano alikuwa anafunguka akiwa serious kabisa kwamba Mungu aliongea naye na akamwambia anataka amtumikie. Kwa hiyo sauti ya Mungu ilisikika masikioni mwake. Anadai kwamba hakuona sijui Mungu huyu hapa, kumuona kwa macho ya mboni, wala kuona sijui mwanga unakuja, ila alikuwa anasikia kama majibizano hivi kwenye sikio lake, Mungu akimtaka amtumikie. Na kila kitu ambacho alikuwa anauliza majibu yalikuwa ni kama yanaingia hivi masikioni. So alikuwa ni kama anafanya conversation na mtu according to maelezo ya Irene Uwoya. So hivi vitu jamani ni real. Irene Uwoya Zino alikuwa mtu wa bata sana, kwa hiyo hapa kama angekuwa anatupiga angetudanganya, si ndio hivyo jamani? Lakini anadai kwamba ni kweli kabisa alikuwa anasikia kama mtu wanajibizana hivi. Yani kuna conversation alikuwa anaifanya na sauti fulani ambayo anahisi ni sauti ya Mungu. Na kuna namba ngeni siku moja ikampigia simu. Huyo jamaa alikuwa ni mchungaji ambaye walikuwa hawafahamiani kabisa. Akawa anamuuliza, wewe ni Ray? Naongea na Ray? Akasema hapana, mimi sio Ray, mimi naitwa Irene. Akasema oh Jesus. Hiyo huyo mchungaji sasa akasema oh Jesus, niliota nilikuwa stendi, nilikuwa na Ray, yani Vincent Kigosi. Na kwenye hiyo ndoto Mungu akaniambia nimwambie Ray kuwa inabidi amtumikie Mungu. Sijajua kama unaelewa vizuri, usichanganye mafaili kwamba kwenye hiyo ndoto hiyo mchungaji anamwambia Irene Uwoya kwamba kwenye hiyo ndoto alivyoota yuko stendi ya basi amekutana na Ray, Mungu akamwambia mwambie Ray kuwa amtumikie Mungu. So akamwambia Ray, mtumikie Mungu, naomba na namba yako ya simu. Ray akamtajia namba yake ya simu. Sasa alivyoshtuka asubuhi, Mungu akamsisitizia kwamba inabidi ampigie simu, aipigie simu ile namba ambayo aliipata au alipewa na Ray kwenye ndoto. Baada ya kupiga simu, kumbe ile namba ni ya Irene Uwoya. So namba ikaita kwenye simu ya Irene Uwoya. Ile namba ilikuwa ni namba ya Irene Uwoya. Mambo ya Mungu haya au mambo ya kiroho yako very complicated. So huenda Mungu alikuwa anamaanisha Irene ndo inabidi Amtumikie yeye. Ndio maana hata namba aliyoipata kwenye ndoto ikawa namba ambayo ni real ya Irene Uwoya. Are you there? Then yule mtu akakata. Irene Uwoya alikuwa kwenye bata zake huko, ametoka kwenye bata, sasa hana amani. Unajua eh? Kila akipiga ile simu haipatikani, kila akipiga ile namba haipatikani, na haijawahi kupatikana mpaka leo hii. Safari ya kumtumikia Mungu kwa asilimia 100 anadai kwamba ilianza baada ya kuugua sana. Kuna wakati aliumwa sana na vitu kwenye maisha yake akawa anaona kama vinaenda ndivyo sivyo. Baada ya kuumwa aliugua sana, akaona acha arudi kwa bibi yake. Yeye na bibi yake anadai kwamba wamezaliwa siku moja. Kufika kwa bibi yake, bibi yake naye kumbe alikuwa anasisitiza sana, alikuwa anamwambia mama yake Irene Uwoya kwamba anahitaji Irene Uwoya aende akamuone. Mama yake Irene Uwoya akawa na hakutaka kumwambia Irene Uwoya kama bibi yake anahitaji sana kumuona. So ilikuwa kama coincidence, Irene Uwoya akaenda kule kwa bibi yake na kumbe bibi yake alikuwa na uhitaji sana wa kumuona. Baada ya kumuona bibi yake, bibi yake akawa anamwangalia tu Irene Uwoya na uwezo wa kuongea akawa hana. Anamwangalia sana. Akaona isiwe kesi, amemaliza pale kumsalimia, kwa sababu amemaliza kumsalimia akaondoka. Kesho yake anapigiwa simu kama bibi yake amefariki dunia. Na bibi yake Irene Uwoya na yeye wamezaliwa siku moja. Are you there? Usiku wake bana, Irene Uwoya akaota ndoto nyingine. Irene Uwoya aliota yuko kanisani na amekaa siti ya mwisho kabisa. Yuko kanisani na amekaa siti ya mwisho kabisa. Mchungaji baada ya kumaliza kuhubiri neno la Mungu au neno la Bwana akamfuata Irene Uwoya. Baada ya kumfuata pale akamwambia maneno haya. Akamwambia, utaumwa, yani wewe utaumwa, utapelekwa hadi India, hutopona, utakufa na hauna hata miezi 6 ya kuishi. Sijajua kama umeelewa kauli, ni kwenye ndoto sasa Irene Uwoya anaota hapo kwamba huyo mchungaji akamfuata kwenye benchi kabisa la nyuma ambalo Irene Uwoya amekaa, akamwambia yani wewe utaumwa, utapelekwa hadi India, utaugua sana, utapelekwa hadi India, hutopona, utakufa na hauna hata miezi 6 ya kuishi. Nikasikia watu wanamuita Mwakasege. Hapo ni kwenye ndoto sasa. Hajawahi hata kumjua huyo Mwakasege, ila jina analijua tu kama kuna mtu anaitwa Mwakasege. Baada ya kushtuka sasa akasema mbona hili jina kama nalijua? Akaanza kumtafuta huyo Mwakasege. So hiyo ni ndoto aliota. Kumbe mchungaji ambaye alikuwa anahubiri kwenye hiyo ndoto yake aliyoota ni Mwakasege. Nadhani mchungaji mkubwa hapa nchini Tanzania. Watu wengi mtakuwa mnamfahamu. Baada ya kumtafuta Mwakasege alikuwa yuko busy sana, kiasi kilichopelekea kuwatafuta watu wake wa karibu, na miongoni mwa watu wake wa karibu ambao walipokea ni mtoto wake. Baada ya kuongea na mtoto wake akamuomba sana aongee na Mwakasege, ila mtoto wake akamwambia Mwakasege yuko busy sana, ila acha message tutamfikishia. So akamwambia yule mtoto wake kile ambacho amekiota, na yule mtoto wa Mwakasege akamfikishia Mwakasege. Mwakasege akatoa kauli moja tu tata kidogo, akamwambia mwambieni amekuwa akifanya maombi kama fire extinguisher. Sasa akawa kama hana amani mara 100 zaidi kutokana na hiyo ndoto ambayo ameota. Rafiki yake mmoja akamshawishi akaenda miongoni mwa makanisa ambayo yanapatikana nadhani ni Moshi amesema. So akaenda kwenye hilo kanisa linalopatikana hapo Moshi. Alipofika kwenye hilo kanisa akamwona kama mchungaji yule ambaye anakuja kuhubiri au kuhudumu ni kama mdogo bisho bisho tu hivi. Alitegemea akute mtu amevaa suti ana kitambi, ndo ataamini kama ni mchungaji. So alienda kwenye kanisa tu dogo, akamwambia rafiki yake, huyu ndo anakuja kutuhudumia. Akamwambia Irene Uwoya akawa kama muamini yule mchungaji, ila kishingo upande akaingia. Ameingia amekaa, yule mchungaji akashangaa amekuja. Sasa hapa ni kwenye real life, sio ndoto tena. Yule mchungaji akaja mpaka sehemu ambayo Irene Uwoya amekaa, akamwangalia. Irene Uwoya baada ya kuwa anamwangalia yule mchungaji akawa anamwaga machozi. Anamwaga machozi, anashindwa kujua kwa nini alikuwa anamwaga machozi. Yaani mwenyewe haelewi kwa nini alikuwa anamwaga machozi. Yule mchungaji akamwangalia, akamtazama, akamwambia kauli ile ile ambayo Irene Uwoya aliota kwenye ndoto. Akamwambia, yani wewe utaugua sana, utapelekwa hadi India, hutopona, utakufa.
Irene Uwoya akatahamaki, akabaki anashangaa, yani alishtuka kiasi kwamba alishindwa kujua kitu gani kinaendelea, kwa sababu yeye aliota hiyo ndoto na hajamwambia huyo mchungaji, alafu huyo mchungaji anakuja kumwambia hiyo kauli. So akapata mawazo mara mbili, lakini ule mchungaji akamfanyia maombi. Alimwombea takriban masaa 5. Baada ya kutoka pale, Irene Uwoya ndo kidogo akapata auheni na ile amani ya moyo. So safari yake ya utumishi ikaanzia hapo rasmi, na mpaka sasa anaamini katika Mungu. We ni nani ambaye hutaki kuamini katika Mungu? Naomba ukasikilize wimbo huu mzuri kabisa wa Injili, utakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kiroho. Unaitwa Thank You kutoka kwake Bonny Xaverino, alafu utanishukuru baadaye. Bonyeza link niliyokuwekea hapo chini kwenye sehemu ya description. Fungua hiyo sehemu ya description hapo chini, bonyeza hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kwenda kusikiliza na kutazama video ya wimbo huu mzuri kabisa wa Injili kutoka kwake Bonny Xaverino unaoitwa Thank You, kisha utanishukuru baadaye. Mr. MIDDLE Middle Simba, hayo ndo majina yangu. Bye bye till the next time.